Baada ya Maimartha kuyakoroga kwa huyu anaenda kwa jina la Mr. Code ambaye inasemekana kwamba ndiye mpenzi mpya wa Cute Mena. Sasa kuna siri hapa ambazo nataka nizidondoshe dondoo kadha wa kadha. Naomba muda wako usikiliza kwa umakini ambacho nimekuandalia mpenzi mtazamaji. Ni kwamba katika haya mahojiano ambayo alifanya Maimartha pamoja na Mr. Code ili kupata taarifa muhimu kuhusiana na mahusiano na Cute Mena, yani huyu Mr. Code pamoja na Cute Mena. Cute Mena huyu alikuwa ni mke wa marehemu MC Pilipili. Sasa kinachoonekana ni kwamba hii gari analoendesha huyu jamaa anaenda kwa jina la Mr. Code inasemekana kwamba ni gari la MC Pilipili. Ehe, ambapo inaelezwa kwamba sasa hivi jamaa wala hata haogopi, yani haogopi kabisa, na inasemekana kwamba hata majirani wanashangaa kuona jamaa anajiachia vibaya mno katika nyumba ambayo alikuwa anaishi MC Pilipili pamoja na Cute Mena. Yani hayo ni mambo mazito kwelikweli, kwa sababu inaelezwa kwamba huyu jamaa sasa hivi anajiachia, lakini pia anaishi kwenye nyumba ambayo MC Pilipili alikuwa anaishi na Cute Mena kwa uhuru kabisa. Sasa tunaona watu wengi wameshangazwa sana na hayo mambo, kwa sababu inaelezwa kwamba huyu mwamba alikuwa na mahusiano na Cute Mena hata kabla ya kifo cha MC Pilipili. Yaani kwamba kabla hata hajafariki MC Pilipili, huyu mwamba alikuwa na mahusiano na Cute Mena, au sio? Na inasemekana kwamba baada tu ya kutengana na mume aliyekuwa mume wake, ni kwamba alikuwa na mahusiano na Mr. Code. Kwa hiyo Cute Mena kinachoonekana sasa hivi ni kwamba ana mahusiano na Mr. Code, lakini hawajaanza leo. Kwa hiyo haya yote tumeyapata kutokea kwa Maimartha, ambapo tunaona katika ile simu aliweza kumpigia Mr. Code na kuuliza wanaendeleaje, na akaulizwa kwamba unatokea TV gani, lakini jamaa alikuwa mkali kwelikweli na kumuita Maimartha mchawi, kwa sababu inaelezwa kwamba amempigia simu alafu anamuhusisha na vitu ambavyo sio vya kweli, lakini ni kwamba inaelezwa kwamba huyu jamaa hana ambacho anaweza kukataa, kwa sababu inaelezwa kwamba kuna video ambazo zipo, yani kuna video ambazo zipo ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na Cute Mena. Video zipo, inasemekana kwamba hizo video na ushahidi, picha mbalimbali, lakini bado hizo picha bado hazija tolewa public, labda watu wazione, lakini inaelezwa kwamba hizo video anazo Maimartha. Sasa hapo ndo vitu ambavyo vinaonekana kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu tunakumbuka mambo yalikuwa mengi sana, hasa kifo cha utata cha MC Pilipili. Tunaona alivamiwa na watu na watu wakampiga vibaya na mpaka mauti ukamfika, lakini ni kwamba inaonekana kuna mtu ambaye inaelezwa kwamba alikuwa na mahusiano na Cute Mena, lakini sio huyu sasa ambaye ninamzungumzia, ni kuna mtu mwingine ambaye aliweza kumwattack MC pengine yashapita. Sasa kwa baada ya hizo siri kuvuja, inaelezwa kabisa kwamba Cute Mena sasa hivi hapokei simu kabisa. Hapokei simu kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa moto kabisa. Watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini au ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao. Kwa hiyo hapo nishakuelezea kwamba huyu jamaa anatumia gari au sio, ama mali za aliyekuwa marehemu MC Pilipili. Unajua MC Pilipili alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, alikuwa na mali zake, ana magari yake, alikuwa na nyumba yake. Kwa hiyo ile nyumba ni kwamba alikuwa anakaa Cute Mena. Sasa baada ya kutengana na mvurugano na migogoro, inasemekana kwamba ilibidi aende Dodoma kukutana na mke wake na waweze kumaliza tofauti zao. Kwa hiyo katika zile harakati sasa za kwenda Dodoma kwenda kutatua migogoro yao ya ndoa, ndo umauti ukamfika. Sasa huku kumbe nyuma bwana, nyuma ya pazia Mr. Code alikuwa na mahusiano na Cute Mena kimya kimya. Sasa hivi kila kitu ni hadharani kabisa, na tunaona hata watu wameshindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia tumeona ujasiri mkubwa sana alionyesha Maimartha katika Swala zima la kuchukua hii taarifa ambapo watu wengi tulikuwa tunataka kujua kwamba ni nani ambaye ni mpenzi, ni mrithi wa MC Pilipili, kwa sababu tunaona ni mdada mzuri au si mwenye sifa zake town, lakini pia tunaona alikuwa ndio faraja ya MC Pilipili kabla hajafariki. Kwa hiyo mmoja kaandika mbona mlio wa majonzi tena damaye hapo kwenye nyumba. Mwingine akasema kwamba makubwa hana pesa, angekuwa na pesa wangehama hapo. Manake kama angekuwa na pesa huyu jamaa Mr. Code basi angeweza kutoka kwenye hiyo nyumba ambayo Cute Mena aliachiwa na MC Pilipili na wangeenda kuishi sehemu nyingine kama angekuwa na pesa. Manake kitu kinachoitwa makazi ni kitu ambacho watu wengi sana kinawasumbua, yani sehemu ya kuishi. Sasa sijajua ni kwa nini mpaka wameamua kukaa kwenye hiyo nyumba ya marehemu. Mmoja akasema kwamba kwa hiyo nyumba inakuja na mlio wa marehemu. Mwingine anasema hii kazi ngumu sana, ila Maimartha turudi TikTok. Cute Mena anawapenda kina Manuel, maana inaonekana anawapenda sana kina Manuel. Mmoja anasema kwani hairuhusiwi kuwa na mahusiano baada ya kifo cha mume ama mke? Acha basi maisha ya watu bana, mbona wewe ulifiwa na kipenzi chako? Mwingine akasema kwamba Mike Boko, hivi namba zao unatoaga wapi? Inaonekana ana namba ya kila mtu. Of course ni aina ya kutafuta habari na kwa namna moja ama nyingine kuweza kuchangamsha. Kwa hiyo watu wamepata taarifa mpya ambayo kiukweli imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana. Na kama unakumbuka vizuri nilikuwekea hapa taarifa kuhusiana na kila kitu kilichotokea kuhusiana na kifo cha MC Pilipili. Lakini sasa hivi tunaona sasa hivi mke ameonekana yuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo tunaona hata watu wengine wameonekana kumsema. Yaani kuna comment hapa nikizisoma, hata nikizisoma unaweza ukajisikia vibaya kwa sababu watu wengine wanasema kwamba labda yeye ndo aliyesababisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vitu vya uhakika, lakini kutokana tu na jamaa kujiingiza tu katika mahusiano na Cute Mena imeonekana kuwa ni changamoto. Imekuwa ni changamoto, lakini inaelezwa kwamba kwenye hiyo changamoto inaelezwa kwamba kama familia inaonekana hawajui chochote, inaonekana hawafahamu chochote ambacho kinaendelea. Sasa kitu kibaya zaidi ni kwamba nyumba anayoishi huyu jamaa ni nyumba ambayo aliacha MC Pilipili, alimwachia mke wake, na ndio jamaa anakoishi. Ndio changamoto ndio imeanzia hapo, na haieleweki ni kwa nini imekuwa hivyo, lakini inaelezwa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia kuhusiana na penzi lao, ambapo nitakuwa nakuletea update, lakini sasa hivi naandaa habari nyingine kuhusiana na mzimu wa MC Pilipili ulivyomuumbua Cute Mena. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.